Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo tayari wameshafika Marekani. Baba Levo amepost hapa video tayari wameshafika Marekani, na hapa tu akaja akasema asante Mungu, tumefika Marekani salama. Na huyu akaja akasema ila Marekani bwana kwamba kutengwe tofauti kabisa na Uingereza. Huyu akaja akasema duniani huko kaka, kwa sababu kwamba lakini tumewazidi uchumi, kwa sababu kwamba kaangalie China mkuu wanaishi 2050. Of course Marekani imejengeka but ukilinganisha na China ya sasa ni kama Marekani ilistop kuendelea miaka 15 iliyopita. Yakasa pia kwamba Marekani ni Marekani tu na China ni China, kwa sababu kwamba China ni balaa jingine. Yakasa kwamba hawa tumewazidi uchumi kwa sasa. Huyu akaja akasema kwa hiyo mlidanganywa na mkakubali, kwa sababu kwamba unaweza kumzidi uchumi Marekani. Yaani hebu tuache kuongea mbele za watu jamani. Tutashangaa, watatushangaa sana. Marekani inatupita, inatupatia misaada sana, tuna madeni kibao. Huyu akaja akasema Marekani tumewazidi uchumi kwa sasa, kwa sababu kwamba mwenzio Mwijaku kisukari kimempanda huku anaropoka tu. Yakasa kwamba ndio hapo kwamba ndio hapo tunapopazidi uchumi, au sio? Kwa sababu kwamba Ulaya na Marekani tumewazidi kiuchumi kwa sasa. Huyu akaja akasema kwamba hii sasa kwako sio first, ni second in America. Kwa sababu kwamba hapo ndo wimbo wako utaupiga mpaka tuuchoke. Kwa sababu kwamba siku zote kumbe mlikuwa hamjafika tu Marekani. Nitamani kushangaa usipige first time in America. Kwa sababu kwamba jamani kuna watu Mungu anawaona. Haya, nashukuru tumewazidi uchumi. Huyu akaja akasema kwamba hawa ndio tumewazidi kwa uchumi siku hizi. Sio anasema kwamba hawa ndio tumewazidi kiuchumi siku hizi, sio? Nasikia siku hizi uchumi wao sio level ya kwenu, wao wamedorola eti. Yakasa kwamba naona Tanzania uchumi unakuwa da. Huyu akaja akasema hapa hakuna udalali kuungwa na okay. Kwa sababu kwamba mbona hauoneshi watoto fundi? Yakasa kwamba tangazo la Trump hamjaliona, kwa sababu kwamba dream country for everyone. Huyu akasema kwamba nimekubali kweli wewe ni chawa Promax, kwa sababu kwamba ungeenda kuwa ungeendelea kuwa ACT Wazalendo, sijui ungefikaga wapi, yani kama sio kuishia kuvua kachinga. Anasema kwamba mshukuru sana Nkomondi leo ni USA tu. Anasema kwamba mfipa wa Kigoma. Huyu akaja akasema kwamba Mgande Lukuga baba yako sasa utoe na video ya wimbo ukiwa Marekani. Anasema kwamba usije ukashutia bongo barabarani kusafiri migari kama yote kwamba barabarani kusafi migari yote mipya, maghorofa ya rangi nzuri ya zimepakwa mpangilio. Anasema zimekaa kwa mpangilio, sio huku kila ghorofa lina rangi yake, mtaa unakuwa kama miti ya Christmas. Sasa kwamba Afandesele, dunia bila Marekani ingekuwa poa sana, sijui ni kweli. Huyu akaja akasema first time in America, ila mama yetu huyu akasema pia kwamba anasemaje, kweli hatuafikii kwa uchumi Tanzania kwa sasa, asante sana. Huyu akasema pia kwamba ukute kwenye show za Lukuga watu wanalipia kiingilio kuja kushangaa, inawezekana vipi pua kuwa inchi 12 usawa wa mdomo. Yakasema pia kwamba safari ya mwisho mwisho hizo Baba Levo, maana Trump kachafukwa kweli kweli, katuweka Tanzania kutikavu. Huyu akaja akasema Baba Levo endelea kusafiri hivi hivi ili tuwe tunaona vitu vingi. Yakasema pia kwamba nasemaje, wengine wapo Simiyu huko. Yakasema pia kwamba mbona nimeona kibajaji hapo first time in America. Anasema kwamba bwana, mimi naheshimu kauli ya rais wangu Samia Suluhu Hassan kuwa Tanzania tumepiga hatua kiuchumi kuzidi nchi za Ulaya na Marekani. Yakasema kwamba hii ndo nchi ambayo tumezidi kwa kiuchumi kwa sasa. Simba na mtoto mkubwa na wakubali sana.
Huyu akasema kwamba haya, ngoja Trump aje watimue huko. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hapo posta inaingia kama mara 2000 hivi. Sasa kwamba Baba Levo, mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo akina Mwijaku na Doto Magari anasema kwamba ni haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje sasa umeingia duniani, karibu sana Baba Levo. Cheki jinsi mji ulivyo msafi mpaka raha. Baba Levo, usije ukatupa kopo la maji huko, sio Tabata. Marekani ni pazuri sana jamani, sijui kama kuna dunia nyingine. Huyu akasema kwamba mrudi sasa, rais wao hawataki. Huyu akaja akasema kwamba alafu nakupa ujumbe huu, mwambie Trump aachane na Irani. Nikija hapo nita mpiga konzi moja la maana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe hata huko watu wanatanua na mwendo kasi. Akasema kwamba umefika kwao na watu sasa, anasema hadi kajisahau kama alikuwepo London. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha Trump awafukuze ise, tumewagaragaza kiuchumi kwa mujibu wa mama. Huyu akaja akasema hivi yule msanii wa kwamba hivi yule msanii wa kichwa mviringo yeye alishawahi kwenda wapi? Maana naona ana kuonea donge. Akasema kwamba nendeni na Israeli pia. Akasema kwamba tumewazidi kiuchumi, mnafanyaje kwa maskini? Akasema kwamba angalieni, maana Iran wanawatamani sana Marekani. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo kuna nini huko tena, au mnaenda kula bata? So ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Baba Levo baada ya Baba Levo bwana kuwa ameposti hii video kwamba tayari wamefika Marekani kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo wameenda kuzifanya huko. Niambie hapo kwenye comment section wasemaje, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.